Katika kitabu cha Ayubu sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 9, Biblia inasema, lakini waulizeni wanyama nao watakufundisha, lakini waulize wanyama nao watakufundisha, na ndege wa angani nao watakuambia, au sema na nchi, yani ardhi, nayo itakufundisha, na samaki wa baharini watakuambia. Ni nani katika hao wote asiyefahamu ya kuwa mkono wa Bwana umetenda haya? Ni swali. Kuna mambo makubwa ambayo yako katika vitu vya asili ambavyo ameviumba Mungu. Mojawapo ni mti. Miti inatufundisha umuhimu wa kusalia na kusimama katika ardhi. Ukiutoa mti katika ardhi, hauwezi tena kuwa imara na hodari, hata kama utastawi na kuchanua. Tunaweza tukaweka miti kwenye maji, kwenye makopo yale, lakini usipokuwa katika ardhi, mti hauwezi ukawa imara. Na hivyo katika ardhi ndio anasema heri yule aliyepandwa katika mwamba ambaye ni Yesu Kristo, yeye hatatikisika wakati wowote. Kwa hiyo unashangaa miti huwa inasimama imara siku zote inapokuwa katika ardhi, hata wakati saa nyingine wa pepo kali miti inaendelea kusimama imara. Lakini maua yanatukumbusha kuchanua pale tunapopandwa. Tunapopandwa kwa Roho Mtakatifu tunapaswa sasa kustawi, kuchanua. Na ndio maana wakati mwingine Yesu aliwahi kulaani mti ambao hauna matunda, haujachanua. Na hivyo Mungu tayari ameshatupanda, na ndio maana mwezi huu tunasema ni mwezi wa kuona, wa kuzaa. Mwezi wa 9 ni mwezi wa kuzaa vile ambavyo tayari tumeshapandwa, tulishaomba. Tunatamani tuone tunachanua. Mungu na akupe kuchanua Yusufu, Mchele, Felista, Viola, Naomi, Frank Mdesa pamoja na Ulosi. Mungu awapatie kuchanua. Lakini pia ndege wanatufundisha, wanatuonyesha uzuri wa kufungua mabawa na kuruka. Kuna vitu ambavyo tayari Mungu ameshatupatia, na hivyo ni kuvitumia kama mabawa ili tuweze kuruka. Baraka, jitathmini nini amekupatia Mungu. Mage Mrimi, Edith, Mungu amekupatia nini? Kisha uruke, utumie kile alichokupatia kwa ajili ya kukifanyia mambo yaliyo makubwa. Lakini mito inatufundisha nguvu ya uvumilivu, kwa sababu mito inachonga njia hata katikati ya milima. Ukienda kuangalia mito namna gani ambavyo inapita katikati ya milima, inatengeneza njia. Maana yake hata katikati ya vikwazo vyovyote kuna njia ya kutokea. Ni wewe, kazi kwako, katikati ya changamoto ya familia yako, katikati ya changamoto ya biashara yako, katikati ya changamoto ya hisia zako, bado unaweza ukapita. Na hivyo mito inatufundisha kwamba hakuna mito haizuiliwi. Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, aliwahi kusema mnalalamika maji yako Dar, lakini ni kwamba maji yamerudi sehemu yake. Maana yake maji hayawezi yakazuiliwa kwa jambo lolote. Lakini pia milima inatukumbusha kusimama wima na thabiti, yani imara, hasa wakati wa dhoruba. Angalia mlima Kilimanjaro pale Tanzania upo miaka na miaka na miaka na miaka na miaka, umesimama imara. Yaani ina maana ukiangalia mlima unakuwa unathibitisha kwamba Mungu anaweza akaweka kitu na kikasimama imara. Maana yake ona, Mungu akisimamisha ona, maana yake inadumu vizazi na vizazi na vizazi, inakuwa kama Coca-Cola. Yaani Coca-Cola iko vizazi na vizazi na vizazi, imesimama imara. Ina maana Norin, ina maana Baraka, ina maana Lea, ina maana Edward na Joyce Kabungo na wengine wote. Mtakavyovisimamisha vinapaswa visimame hata milele, hata wakati ambao mtakuwa mpo, mnakuwa kama Yesu Kristo. Yesu Kristo hakuanzisha kanisa. Yesu Kristo hakujenga kanisa kama jengo, alijenga mioyo, na hii mioyo ndio maana leo ameambukiza watu wote. Sisi hapa tunamfuata Yesu Kristo. Yeye hayupo, lakini Ukristo upo. Kwa hiyo Mungu anatamani jambo lako ambalo utaendelea kumwambia simame kama mlima. Hiyo itaonyesha kwamba Mungu ana uwezo wa kusimamisha na kadumu milele. Lakini mawimbi yanatuonyesha mzunguko wa maisha, kwa sababu mawimbi yanakuja na kupotea. Mawimbi hayadumu milele. Mawimbi yanapanda juu na kushuka. Kuna saa nyingine ni wakati wa kupanda, kama mawimbi ambavyo huwa yanapulizwa juu, yanapanda mpaka juu, alafu yanashuka. Na ndio maana yule mhubiri alisema kila jambo lina muda wake. Kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kushuka, kuna wakati wa kuwa bosi, kuna wakati wa kuwa chini. Na hivyo nyakati ngumu zisikubabaishe na ukaona ya kwamba mwisho wako umefika, kwa sababu kuna wengine tunapitia katika uzoefu mgumu na tunadhani hii hali imedumu. Nikwambie magonjwa yana mwisho, nikwambie dhiki zina mwisho, nikwambie kukataliwa kuna mwisho. Mawimbi yanatukumbusha kuna nyakati tutapanda, kuna nyakati tutashuka. Tutakaposhuka tuendelee kujipatia matumaini kwamba kuna nyakati za kupanda, lakini tutakapopanda pia tujipatie matumaini na unyenyekevu, yawezekana kuna nyakati pia ngumu baadaye zinakuja. Lakini pia jua linatufundisha umuhimu wa kung'ara. Hata baada ya usiku mrefu, tunapitia usiku mrefu, saa nyingine usiku umeenda sana, lakini jua linatuonyesha ya kwamba kuna mapambazuko. Priska Ida, kuna mapambazuko, kuna mapambazuko kabisa. Hakuna giza siku zote, hakuna kutokueleweka siku zote kabu, kuna mapambazuko. Jua linatuonyesha kuna wakati wa kung'aa, na Yesu ashasema sisi ni nuru ya ulimwengu, na hii sio nuru tu kwa maana ya matendo yaliyo mema ya haki, lakini pia ni nuru katika mambo mengine. Ukiangalia uchumi we ni nuru, ukiangalia uzima we ni nuru, kwa maana kuna Doxa Glory ambayo kazi yake ni kukung'arisha kwa maana ya mambo yote. Lakini mawingu yanaonyesha ya kwamba hakuna kitu kinachobaki vile vile. Mawingu huwa yanakuwa yanakusanyika, alafu wakati mwingine yanapotea. Mawingu yanatufundisha kuna mabadiliko, na mabadiliko ni sehemu ya safari ya maisha. Ulikuwa ni mdogo na sasa umekuwa mtu mzima, ulikuwa mwenyewe na sasa una mwenzi, mna watoto, baadaye utazeeka. Mawingu yanatukumbusha hakuna kitu ambacho ni permanent, vitu vyote ni temporary. Mawingu yanatukumbusha ya kwamba hakuna kinachobaki vile vile, hata tunaochipua. Biblia inasema mti utakaopandwa utakatwa baadaye, lakini baadaye utachipuka tena. Maana yake hata wale waliokufa uliowapoteza, kuna saa watanyanyuliwa, kuna saa machozi yatafutwa. Ni mahusiano yamekuwa toxic siku zote, kuna saa utasahau na mvua itanyesha. Lakini nyuki wanatukumbusha umuhimu wa kufanya kazi kwa bidii. Nyuki wanafanya kazi kwa bidii, lakini pia wanatufundisha ushirikiano, kwani matokeo makubwa yanapatikana kwa jitihada za pamoja. Na ndio maana ninaendelea kuwakumbusha tuendelee kuombeana. Usiondoke hata siku ya leo kwenye hii platform hujachukua watu watatu wa kuwaombea kwenye platform hii. Usiondoke haujapata watu wa kuwaombea. Nyuki wanatukumbusha kufanya kazi kwa umoja. Mungu nawapatie umoja kwenye familia, awapatie umoja kwenye kazi zetu. Mungu nawapatie umoja hata kwenye mahusiano, ili tuendelee kutembea pamoja kwa umoja, kama vile Mungu alivyoogopa wale watu watajenga ule mnara kwa sababu wana umoja na akachafua lugha yao. Mungu anatufundisha hata yeye anakubali umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Lakini Kobe anatufundisha kwamba hauhitaji kuwa na spidi. Spidi sio jambo la kawaida. Kuna watu wana pressure, wakiona watu wameolewa wana pressure, wakiona watu wameoa wana pressure, wakiona watu wamejenga nyumba wana pressure. Yani wana pressure za maisha. Pressure zimewafanya hata saa nyingine wameomba kwa sababu wana pressure, yani kiasi kwamba mioyo yao haina utulivu. Wakiona watu wamepata hiki na wao wanatamani, wakiona kile na wao wanatamani. Lakini Kobe anatukumbusha hauhitaji kukimbia eti ndio ufike mbali. Kobe anatufundisha hatua za taratibu zinaweza kutupeleka tunapotaka. Usiogope, endelea kusave kadogo kadogo, siku moja katakuwa kakubwa. Usiogope, wakati wako utafika nawe utapata mtoto. Usiogope, wakati wako utafika, utapanda cheo.
Wakati wako utafika, biashara itakuwa. Wakati wako utafika, utaoa na kuolewa. Kobe anatufundisha spidi sio kitu. Kobe, kumbuka, aliingia kwenye safina, haijalishi alikuwa wa mwisho, haijalishi alikuwa wangapi, lakini Biblia inasema mlango wa safina ulifungwa mnyama wa mwisho alipoingia. Na hivyo swala sio spidi, swala ni wewe kuendelea kusonga mbele. Usikate tamaa, songa mbele, songa mbele. Yaani kitu ambacho hutakiwi kuacha ni kukata tamaa. Wewe mradi piga hatua za taratibu. Unaomba, unaanguka dhambini, usiailishe, endelea kusonga mbele. Kobe anatufundisha mwendo wa taratibu, unatengeneza hatua kubwa. Lakini mnyama wa mwisho au kitu cha asili cha mwisho ambacho nimekichukua cha kutufundisha ni samaki. Sasa samaki anatufundisha jambo moja, maajabu ya samaki. Kama hamjui maajabu ya samaki, maajabu ya samaki yako hivi. Kwanza, samaki huwezi kumpima kwa kuruka, huwezi kumchukua samaki ukampima na ndege. Samaki anatufundisha uhodari wako uko kwenye maeneo sahihi unayokaa. Kwa hiyo kuna watu wengine yawezekana mlionekana sio bora kwa sababu mlikuwa kwenye mahusiano yasiyo sahihi. Ukaonekana wewe ni wa ajabu, ukaonekana wewe ni mbaya, ukaonekana huna thamani. Saa nyingine unaweza ukawa kwenye ofisi sio sahihi. Na ndio maana samaki haumpimi angani. Samaki uwezo wake unapimwa kwenye maji. Jiulize sasa swali na kuachia mchana wa leo. Je, upo kwenye eneo lako? Na ndege hapimwi kwenye maji. Je, uko kwenye eneo lako? Ukiwa kwenye sio eneo lako, ubora wako hauwezi kuonekana. Ubora wako utaonekana kama uko eneo lako. Hilo ni jambo la kwanza. Na mchana wa leo mwambie Mungu akupatie macho ya kiroho ya kutambua. Je, hayo mahusiano ambayo yana magomvi kila siku ni eneo lako au unang'ang'ania? Haya, samaki, kitu kingine cha pekee anachotufundisha, samaki hana reverse. Samaki harudi nyuma. Samaki hana reverse. Samaki harudi nyuma. Samaki anaenda mbele kama bodaboda. Hakuna sehemu ya kurudi nyuma katika samaki. Samaki anatufundisha nini? Ukiacha mabaya usiyarudie nyuma. Ukiacha chochote kibaya usikirudie nyuma. Samaki anatufundisha nini? Ya kale yamepita. Mungu anasema tazama, nitafanya jambo jipya. Anasema kuna jambo jipya. Samaki anatufundisha songa mbele. Umeumizwa, songa mbele. Umepata hasara, songa mbele. Umeonewa, songa mbele. Samaki anatufundisha hakuna kurudi nyuma. Kama Yesu ambavyo alifufuka, hakuwahi kushughulikia kesi. Peter ulinisaliti. Yuda yuko wapi? Yesu alipofufuka tu maisha yakaendelea mbele, utume ukaendelea mbele, hakukuwepo na kesi. Hayo ndio maisha ya Mkristo, na ndio maana tuliumbiwa macho mbele. Maana yake hakuna kuangalia nyuma. Mungu hakutuwekea macho kisogoni. Maana yake anatuambia nini? Usifocus na vya nyuma. Jana zako zilikuwa mbaya, zisikutishe. Leo ni mpya, mambo ni mapya. Mungu na awapatie mambo yaliyo makuu. Mchana mwema kwenu. Mungu awaendelee kuwatunza, akajibu maombi yenu, akawatendea yaliyo makubwa, na muwe na mchana na siku yenye ushindi. Ninawapenda sana. Karibu mtu mmoja kwa kutuwakilisha katika maombi, na mimi nitawaombea.
Tuombe. Asante Baba wa mbinguni, tunashukuru kwa mchana wa leo. Kwa namna ya pekee umeturejesha tena miguuni kwako kwa unyenyekevu tupate kujifunza zaidi. Jina lako lihimidiwe. Katika mengi tuliyojifunza, tumepata mfano mzuri sana wa samaki. Baba, tufundishe kupitia samaki, tuelewe, tusione kwamba ni kichekesho, lakini liwe somo la kutuvusha katika maisha yetu ya kila siku, kwamba daima samaki anakwenda mbele, harudi nyuma. Hata kukitokea jambo gani, samaki hageuki wala harudi reverse. Jina lako litukuzwe kwa somo hili ambalo tunaweza kuliona na kulitafakari katika maisha yetu ya kila siku. Tunapoendelea katika maisha haya, tufundishe namna bora za kuishi, tuenende sawa sana mapenzi yako. Tazama, tuna ndugu, jamaa, familia zetu wanaotuzunguka, wajifunze mema yaliyochanya kutoka kwetu na sio Kuangalia na kulaumu kwamba kwa nini hili halikufanyika au kwa nini hili limetokea, bali tukutazame wewe tukijua kwamba ni Mungu wa nyakati zote. Katika kila nyakati unatuinua na kutuvusha na kutuimarisha sawasawa na mapenzi yako. Tunapoendelea, tuimarishe sote, utuandae kwa ajili ya ufalme ujao. Katika Kristo tunaomba kwa imani. Amina.
Amen. Baba wa mbinguni, pamoja na maombi ya dada Niwawel, tunashukuru kwa sababu umeyajibu. Nami mtumishi wako ninakuomba Mungu wangu, watoto wako kwa muda walioutoa kuja kukutana na uso wako, hebu wang'are kama Yesu ambavyo baada ya kukuomba wewe Baba aling'ara. Neema yako ikawapatia utukufu mwingi wanapotoka hapa, na majibu yao yakaendelee kufunguka, baraka zako zikaendelee kuwa pamoja nao, misamaha wapate, na neema yako ikaendelee kuambatana nao hata siku ya leo, ukabadilishe vilio vyao kuwa furaha. Chochote kilichomgusa mtoto wako kuja kuabudu pamoja, Mungu kamtendee. Imani yake iendelee kuwa thabiti katika wewe. Yesu, tunakupenda, endelea kutunyenyekeza kwa kadri ambavyo unatupatia majibu ya maombi yetu, tusikuache na tusikusahau. Kwa jina lako takatifu tumeshukuru, amen.